Mr. President, you are ever traveling. Kila saa sasa najua I'm very sure ndege yako inaguruma kwa airport. Unataka kutoka. Leo tumekuona saa hii kuna possibility utatoka. Na kama I'm very sure kama Wakenya wanataka kusema nasema kweli. Hebu tuangalie kama Friday kama president atakuwa ametoka nje. Kama nasema uongo. Tumpatie mpaka Friday kama atakuwa ametoka. Ndio mkuje mwambie Njoroge kumbe unasema unawekelea president.
Kwa nini nasema hivyo? Wale watu wote, viongozi wote ambao wako nyuma ya William Samoei Ruto, wote ni goons. And I'm ready to give the evidence. Naanza na Honorable Jalas.
Yesu wanasema wao ni linda mwananchi, lakini mimi nataka niwaulize kama walishindwa kulinda kura ya baba, kura ya baba ikaibiwa wakiwa, pesa ya maagent ikakuliwa wakiwa, baba ameenda kaburini hawajamfanya president hata term moja. Saa hizi the same people wanasema ati watachukua urais. Watachukuaje urais na walishindwa kulinda kura ya baba?
Ruto ameamua sasa na watu yake kutumia makundi waingie kwa makanisa, na ndio mimi nataka kupongeza ule president alitoka Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi na angefanya vitu zenye Ruto anafanya huyu ndugu ya Yesu. Sababu Uhuru alikuwa mlevi na Ruto alikuwa anaenda kanisani akisoma akitusomea hizo mavazi. Hakuna siku hata moja niliona Uhuru ametuma kundi kwa kanisa.
Asante sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, true Pan-Africanist na ule peke yake Kenya mzima anapatanga president ndimu. Mimi ndio peke yangu president akifanya hivi hivi than kupatia chungu mimi nampatianga ndimu. I just want to warn the president or the government kwamba sisi ni wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga na sisi tuliletwa hapo kwa hiyo handshake yako hapo na Raila Amolo Odinga, sisi hatukuwa mafala. Kwa sababu gani? Kuna vitu zingine kama sisi because ODM always stand for democracy. Na hizi vitu sasa tunaonaona kwamba sisi hatuwezi penda. Mimi kama mtu ODM we can suspend hii mambo yetu ya handshake yetu na president because sisi ujinga mleta kwa nchi, mimi maoni yangu sipendi. Juzi tuliona kwamba vijana wamechukuliwa than creating this vijana job waende wakuwa productive kwa society ama wafanye nini, wapewe job, wanaenda huko wapewa 200 200, wanaenda kuvuruga kwa kanisa. Ni kama the government or the system or mwenye alikuwa amemtuma wanataka hii government yetu ikuwa na laana, unataka hata vijana walaniwe. Au kama unakubali vijana sahii wanaenda kwa kanisa kuleta vurugu, ni kama unaenda kuchokoza Mungu. And that's why sahii tungekuwa sehemu ya baridi, najua inawaka kwa sababu hizo jinga ndogo ndogo tuna, how do you go and even provoke God? Unajua sisi watu kama watu ODM hatuta entertain vitu kama hizi. Hiyo kitu kama hiyo kuchukua magoons waende kwa kanisa kupiga watu kwa kanisa mpaka wanapiga pastor. We don't know hata vitu za kanisa waliiba. Hiyo ni laana kwa nchi. Na sisi kama watu ODM hatuwezi kubali vitu kama hizi tendeke. Unajua we can stand on our own. Si lazima tufanye kazi na wewe bana. Because vitu kama hizo ndio tunafanya tukwenda kwa wananchi wanatuuliza swali kama hizo. At this size system of this juncture of time bado unapata mambo ya goonism. Yes, the only goonism tulijaribu ni ile ya nini, ile ya kitambo, ile ya 207, ile Men in Black. Na ndio baba wakaona kwamba hizi system cannot work. We are taxpayers, tunalipa pesa nini, tuna pay these security firms watulinde, watufanyie vitu poa poa. Lakini hizo vitu wanafanya hivi, to me it's not making sense bana. Hii president bana tumpatie ndimu. Kama uwezi kama nini, sisi kama watu ODM we can still donate expert. Kama umeshindwa kupata expert mzuri kwa hiyo chama yetu, chama yenu ya UDA, upate mtu CS wa security poa, tukua tunaweza we can donate for you as nini an expert from ODM. Because hizi vitu inakuja tulemea hapa mbele. Just recently usikia shule zinachomeka. Kwa sababu gani? The same same thing, hizo vitu ndio wanaboro. Wanaona kama saa hii hata kanisa kumbe mtu anaweza enda napiga pastor. Na watoto wetu pia wanaona. Au kama sasa hawezi wacha kuchoma shule, watachoma hata. Yes, because hizo kama hiyo we are paying tax na saa hii hata security waliwekewa budget. Vitu kama hizo zifai kwa happen in a country. You want to provoke God bana? Ah, nyinyi hapa ni wakora bana. Yes, sisi kama watu ODM, mi personally sana sana I can suspend my handshake with the UDA. Because vitu kama hizo tukienda kwa wananchi kuwauza serikali inatulemea, inatupiga chenga. Hii mambo ya goons imetoka na wapi? Are we unajua Kenya imefika kwa we are a mature democracy. Hii mambo ya goonism tunakataa sisi. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga na wale ODM walituambia kwamba tukua na side wa wananchi. Hiyo wenye kama hizo hatuwezi kubali. Ama hii this government is a failed government. Yeah, that's why sisi kama watu ODM we can go it alone. Si lazima tufanye kazi na wewe because with us we have the policy yetu vile tunazambia wananchi. Hii mambo this time of era, hata mtu akisikia from Nigeria, mtu asikia from South Africa, at Kenya kuna vijana government wanatumia ama wanasiasa wanatumia kwenda kupiga watu kwa kanisa. Even if you don't respect the pastor, respect hata hiyo mambo yanayosemekana ni church mali Mungu yako. This is very bad bana.
Sisi kama bwana wafuasi wa Raila Amolo Odinga tumekasirika sana. Baba hakuacha nchi hivi. Yes, baba hakuacha nchi hivi. Wanangoja baba akufe ndio ulete vitu kama hizo. That's why mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, James Njoroge, kwetu ni Karatina, tunakataa mambo kama hiyo. City government need to work. Government need to ujue kwamba Kenya in Africa, Kenya is one of the country that demokrasia yao imekuwa matured. So vitu kama hizo kuleta hapa, that's why Kenya inaenda ku host Cup of Nation because mali tumefika. Wakisikia kwamba watu wana nini wanapigana wao, hata the same same goon wakisikia Kenya wamechapa na Nigeria, they can go beat the players because we don't have order. So vitu kama hizo ndio tunajaribu kufanya nini? Yes. So mimi personally na request my fellow Kenyans, government, hebu tafutie vijana kazi, usiwache vijana idle because wanasema nini, idle mind is our nini, a devil workshop. That's why hao vijana wanaweza chukuliwa na 200 200, waende wafanya nini? Waende wavuruga hata kanisa. Kanisa is a place of worship, tunakopanga hapo. So una vijana wanaenda mpaka wanapiga watu kwa kanisa bana, mpaka watu simu inaibiwa. Are we or we suspend our constitution? Tufanyeni hivi, tu suspend katiba yetu kwamba Kenya is not a constitutional state, it's a jungle. Kila mtu afanye nini mambo yake. Yeah, because we are paying tax hii gari kukuja kutoka kwetu Karatina mpaka Nairobi, we are paying double price. Kwa sababu gani? Ndio hizo matax ziende kwa hizo vitu kama insecurity. Na hapo tunaona vile vijana wanafanya nini. Than creating job for this vijana. Mr. President bana, hapana. Hii tunakuwa na kazi ngumu bana. That's why tukikuja huku mimi naweza kupatia ndimu tena bana. Hii machungwa tuwezi kupatia because hizo jinga ndogo ndogo hii tunalemea. Sisi Raila Amolo Odinga alikuwa ametupromise last time 6000. Sasa hii ngasha kutuma hiyo pesa kitambo. Because job creation alikuwa anaenda kuweka. Sasa hii umeng'ang'ania vijana, sasa hii job wako nayo ni hii kuwa goon. Unajua sasa hii goon imekuwa professionalism in Kenya. Unataka kuvuruga pastor, unataka kuvuruga bibi. We are living in a confused world bana. Hii confusion mimi ndo nakatanga. Where degree holder looking for job, job holder looking for degree. Wale wako single want to be married, wale wako married want to be. You see that confusion? Mi hizo confusion ndio mimi sipendangi. That's very bad. You see, wale senator wamekuwa two term wanataka kuwa governor. Wale governor wa serve two term wanataka kuwa senator. You see that confusion? Ah, hapana, this confusion is si poa bana. So Mr. President, sisi kama watu ODM hapo karibuni tuta reconsider again of working with you. Because sisi uongo tukuenda huko chini inatulemea sisi. Yes, tunafanya tunakuwa enemy to the people, and Baba told us kwamba always we go where people are. Na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga hatuwezi kosa na wananchi na tutaenda mali yako. So hii mambo zingine tuachie bana, tuachie bana. Huwezi kuwa vijana saa hii tunakaa kama yatima. Hii the only kazi unapata. Afadhali tuweke free wifi hapo vijana wanaweza bet. Wangoje nini? Wangoje betting than kuemploy vijana 200 waende wapige kelele. Au kama utasikiaje president kama mtu politician mwingine pia atumie hao vijana wakuja hapo State House. Na this vijana ndio wako daring, au wakupatia so mbili wakuja hapo wanaweza kuja. Yeah, because hawana kazi. Shule zinachomeka kwa sababu hizo jinga tunafanya. Because hao watoto wanaona kitu tunafanya. Wanaona brother yake amesoma na hana kazi, anaweza amua kuja fanya nini? Aende kwa kanisa achome. Ama aende kwa shule achome because haoni nini umuhimu ya kanisa ama umuhimu ya shule. So than ku nini ku maintain vijana wetu wapatie job opportunity, unawatumia hivyo. That's very bad. Alafu ukishaua na maana leo pia wameanza kupewa ile nini ile human rights ile wakuwa sema wa compensate wale wamekuwa kufa kwa maandamano. Tuanze ile enzi yetu pia tukua considered. Some of us lost life, property and vitu kama hizo. Isikuwa selective saa kama hii. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga wana ODM tunasema hivi, we are suspending our nini our handshake with UDA mpaka vitu ilainishe. Vitu kama hizo insecurity kujikome. Hizi mambo ya kuhangaisha mambo ya human rights hiyo pia tutaki. Because baba alipeana nini 10 points agenda. Kwamba kwa hizo 10 point agenda zake, kitu ya kwanza pia alikuwa amesema kwamba wasteful resources. Mr. President, you are ever traveling. Kila saa sasa najua I'm very sure ndege yako inaguruma kwa airport. Unataka kutoka. Leo tumekuona saa hii kuna possibility utatoka. Na kama I'm very sure kama Wakenya wanataka kusema nasema kweli. Hebu tuangalie kama Friday kama president atakuwa ametoka nje. Kama nasema uongo. Tumpatie mpaka Friday kama atakuwa ametoka. Ndio mkuje mwambie Njoroge kumbe unasema unawekelea president. Yes. So mimi kama James Njoroge nakataa vitu kama hizo. President, don't be wasteful president. Sasa I'm very sure gari ndege yako inaguruma hapa Wilson ama ilikuwa JKIA. Hiyo inatoka. Inataka kuenda. Na mimi nitakuuliza kama Njoroge, umetoka hapa umeenda France ama umeenda Germany. Ni nini umeleta? Because utumi pesa yako, unatumia taxpayers money. Na hiyo kwa 10 point agenda baba alisema wasteful resources. Hiyo ndege bana inatumia pesa mingi, taxpayers money. Unless kama unaenda na baiskeli yako, which of course I doubt. Kama unatumia baiskeli yako sawa, wewe enda tu. Lakini kama tunatumia ndege yetu na pesa yetu na hii bili fuel imepanda. That's why saa hii kwetu Karatina tunakuja na 300 mpaka Nairobi. Leo nimelipa 600. Kwa hivyo hiyo nikuuliza ati because hiyo kitu Is one of the nini zile ma tax ililetwa ndio president apate nafasi ya kufanya nini, kufanya development. Development money kwenda France bana. Hizo jinga ndio tutaki. That's why we were bullied even in a country like US. Kama US mliona juzi, sisi we are entertaining the US people, na juzi mliona kwamba kuna jamaa mwingine hapa ya just a nini a Somali nini citizen amekataliwa kwenda kurefisha tu game US. Kwani World Cup ni kitu ya kukataa mtu? Na sisi hapa tunabembeleza na kuleta hapa Ebola hapa center. Ah, hapana bana. No, no, no. Sisi tu mafala. Kama sio Mr. President tukapatie ndimu. Just World Cup peke yake unakataa mtu kunini kuenda kwa sababu wataana nini? Ah, hapana. Sisi hapa unakuja ama tuletea ugonjwa na tu complain. Mimi tunasema hivi US. Kama si nyinyi amude tupatie 1 million job wa Kenya waende huko, usijenge hiyo kitu hapa. Tumekasirika. Just kupea mtu bwana visa peke yake aende US bana kwenda urefisha game, unakataa. Na sisi that's why sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga we suspend hiyo talk yetu na UDA kidogo mpaka vitu ilainishe. Because hatutaki laana. Baba sasa akiamuka apate kama sisi na tumelenga wananchi atatulani. Kwa hayo machache sema thank you so much, may God bless Kenya.
Wakenya wangwana, na washukuru sana wale Wakenya halisi ni wale ambao walijitokeza, mulijionea pale Githurai. Wakenya walijitokeza kwa wingi, wakasema wanataka mabadiliko katika nchi yetu. Nataka kukataza mzee, mzee mwenye ana akili, mzee mwenye anajiita Gen Z, na ni mzee ambao tunamjua afai si rika ya kuwa Gen Z. Huyu bwana Oburu Odinga. Oburu Odinga, wewe ufai kujiita Gen Z, kitu la kwanza. Kitu la pili, ufai kukashifu ati serikali ambayo uko ndani, ambayo unataka power, inatumia magoons. That is number one. Huwezi kutuambia ati serikali sasa ndio unaiona inatumia magoons na wewe ndio mmoja wa wale ambao wanatumia magoons. Na mimi niliambia Wakenya kuwa hakuna mabadiliko ambazo zitafanyika katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa nini nasema hivyo? Wale watu wote, viongozi wote ambao wako nyuma ya William Samoei Ruto, wote ni goons. And I'm ready to give the evidence. Naanza na Honorable Jalas. Huyu Mkalenjin kutoka Bomet, Felix Jalango, ambaye anajificha kwa jina ya Wajaluo na tunajua ni Mkalenjin. Huyo ni goon number 1. Goon number 2 ni Karen Nyamu. Yule mama mwenye ana hata moral. Badala tafute manifesto, anauza manifesto za Mafurumbanya. Tuliona juzi alienda akamobilize wale vijana wake. The first, huyu hata ni kama yule the prostitute in the Bible ambayo alikusanya mavijana wakaenda kwa hoteli ya huyu kijana wa Kamau wa Kisumu, wakakula wakakosa kulipa deni. Au ni goons. Hii serikali ya Ruto, hata Kindiki ni goon. Ukisikia jinsi anaongea ati fire si fire, noma si noma, hizo ni dalili za kukua mtu mubaya, kukua goon. Tuambieni ukweli. Mimi nilijua hii serikali, hata Ruto mwenyewe hakuna change ambayo angeleta katika serikali hii. Na napenda sana watu wa Mlima walisema huyu mtu kusema kweli tulimchagua, lakini tumechoka na yeye, na walituweza kutuomba msamaha, wakasema ifikapo 2027 they are ready to support youth who is Edwin Sifuna. Kwa sababu hii serikali, tusidanganyane, we have young people who have brilliant mind, who have different innovation, but the leaders of this land, what they know is that to use our tax to mobilize goons, to bring chaos, to bring wars, to bring tribal, and then they telling us that we are going to Singapore. Which Singapore are we going? Instead of going to Singapore, I want to tell you, William Samoei Ruto, your Singapore is Singapore. We are going nowhere. And we are Kenyans, we don't want to go Singapore. We want our young youth, instead of giving them peanut. Ni aibu sana kuchukua vijana zetu kuwatuma kuenda kuattack nyumba la Mwenyezi Mungu, mnawaletea laana. Ndio maana hata naona hapa Kenya mvua itamaliza miaka 4 bila kunyesha, kwa sababu tunapigana hata na Mungu. Na mimi nataka kuambia vijana wenzangu, tukae imara. I know we are passing in different situation, but don't allow njaa ya siku moja ikufanye uende ufanye ile tabia mbaya.
Ile tabia ya Moi, ile tabia ya Ruto, ile tabia ya huyu mtu mwenye ameshindwa na kazi, huyu shetani. Usikubali kutumiwa kama vijana. And we as young youth, we are going to remain firm and we are going to say enough is enough. Number one, hawataki tuongee, lakini mimi nitasema ukweli. We have the innovation money ambazo hawa waziri wanapatiwangwa. Hawa waziri, than to empower our youth, kazi yao ni kulala na wanawake katika klabu, katika bugla, kukunywa chai, alafu ile change ambayo imebaki kidogo wanatutuma nao tukue goons. We will not allow something like that in this nation. And me as the youth leader of this land, I've promised that on Tuesday, fikirini ukae tayari. Ukijua wewe umepewa any department ya kunini vijana, ya kuajiri vijana, we are going to start with you. Juu kwa sababu hutaki kuprotect mavijana. Fikirini hajaongelea issue ya magoons. Yeye yako tu. Kwani ni vijana wagani au unawanini unawatetea? Kitu ya pili, mimi nataka kusema hivi. Kuna wale ambao wanauliza kwa nini Irungu Kang'ata aliweza kuungana na sisi. Let me tell you my brothers, original ODM sio ile ODM ya ndimu ile kina Oburu, ile kina Oburu. ODM original, we are going to partner and we are going to work hand with hand with the DCP part, with the united opposition to ensure that William Samoei Ruto is home exactly saa 12. Juu tumeona tukimwacha hadi saa 8 atafanya ile karabati na wale watu kutoka Venezuela na munawajua. Ruto lazima aende nyumbani before exactly saa 12 nyumbani, atuongoje hadi saa 8. Tumeona kuwa tukienda peke yetu tunaweza mtoa na tunaweza mtoa, lakini tutamtoa masaa late sana. Tutampatia recovery time na tutaki kupatia William Samoei Ruto any recovery time, any drinking water time. Tunataka aende nyumbani saa 12 asubuhi and we are ready. Wengine wanauliza ati tutapeleka Ruto aje? Yeye mwenyewe alikuja na wheelbarrow, alisukumwa na wheelbarrow akaingia pale State House. Sisi tutampeleka na hiyo hiyo wheelbarrow ambayo alikuja nayo, na tutamsukuma kurudi huko Sugoi, aende huko kwao, kwa sababu is a man wa Sugoi. Msituulize tutatoa Ruto aje, ati tutatoa Ruto aje? Ruto hiyo ni swali rahisi. Ruto tunampeleka nyumbani with what we call hao Wakenya wote. Mimi hata sioni mahali Ruto anaenda kupata kura. Hadi Masai ameamua hawezi kuchagua Ruto. Masai, vile tunajua Masai ambao ukimuuliza direction, ukimuuliza point A anakuambia point C and D. Ameamua anapeleka Ruto nyumbani. Ruto anaenda nyumbani. If Masai asha realize that yeye pia ananyanyaswa. Masai mtu mwenye tunamjua tu na ng'ombe anajua ananyanyaswa na anajua haki yake. Alafu Mjaluo ambayo amesoma amekula samaki bana anajiegemea kwa nyumba ya huu mshenzi. Ati tunaenda Singapore. Singapore gani? Tuambiane ukweli bwana. Na mimi nakwambia Ruto, mimi nitakwambia ukweli. Mimi ni mtu wa kusema ukweli. Baba was a man ambaye alikuwa anasimamia ukweli. Mimi nitasimama na ukweli. Mimi siogopi. Mimi nakuheshimu tu, lakini sikuogopi. Jambo la pili, hapa Nairobi tumeamua tunataka, hatuwezi chagua mtu ambaye ni aongei, ni goon, ana moral, hajui kusoma kama huyu mtu mwenye anajiita ati kwa sababu nilimfukuza kule Lang'ata nikamwambia hiyo sura yake nisione Lang'ata, anakuja kudanganya watu wa Nairobi ati anataka senator. Huyu ni governor, alafu mshenzi kama Jalasa anakuwa senator. How? Haiwezekani. Tunataka wakili, wakili. Ndio ili Nairobi nyoroke. Hatuwezi chukua mtu kama Jalasa ati anakuwa nini senator wetu. Aje. Wewe Jalas, na nataka kukukanya leo, hautapangia watu wa Lang'ata jinsi watapiga kura. Kura ya Lang'ata imekuwa locked. Mimi nilishakukimbiza huko. Mimi nilishakufukuza huko. Hatuletea mtu ambayo hajawahi ongea. Mjinga mwenzako anaitwa Abbas. Mtu ametoka Vietnam anakuja hapa Kenya kutupanga. Lang'ata is not a dumping site. And I'm telling you my brother, Lang'ata is not a dumping site.
Lang'ata is not a dumping site. Lang'ata lazima iheshimiwe. Hamwezi kutuletea mtu kutoka Vietnam, mtu mwenye ajui kuongea, mtu mwenye ajui hata mambo ya maendeleo ni MCA, ajaingia hata hapa nini, ajui hata barabara ya South C inakaa aje. Hatunatuambia ati lazima tumchague. Wewe sio mtu. Wewe sio mtu wa kutuambia mtu mwenye tunachagua. Hautatuambia mtu ambaye tunamchagua hapa Nairobi. Nairobi ni yetu na Lang'ata pia ni yetu. Na mimi ndio napatia watu wa Lang'ata direction. Hata wewe mwenyewe unajua, wewe nilishakufukuza. Mambo ya Lang'ata hufai kuongelelea. Mimi ndo naongelea mambo ya Lang'ata. Na mimi niko tayari kusema hivi, siogopi, na najua William Samoei Ruto anaenda nyumbani na wale wenzake wote. Na Radio Jambo, mkithubutu kurudisha huyu mtu kwa kazi, hatutaisikia Radio Jambo. Jalas unamfukuza kwa politics na kirudi mumpatie kazi kwa TV yoyote, mtatuambia ni nini? Andikeni vijana wengine, lakini at your own risk. Muandike tu huyu Jalas at your own risk. Hapa Kenya lazima tuisafishe. Mtu kama Oburu atakuja kutulecture. Mtu kama Oburu atakuja kutulecture. Na Wakenya tumeamua we want change for this nation. Na nataka kumaliza na mambo ya finance bill. Nataka kumaliza na mambo ya finance bill. Mimi nataka kusema hivi. Si mnajua first reading inaenda kuanza. Second reading, yule mbunge yeyote atasema yes, tukule pilau kwake. Wakenya nimewambia, ni mbunge ataisema yes, tukule pilau kwake, tumchape, tumfukuze Kenya. Na nimetoa hiyo amri. Nimetoa hiyo amri kama kijana wa baba ambaye ni last born. Na mimi tu ndo nakubalika kutoa amri hapa Kenya. Asanteni na Mungu abariki.
Nataka niongee kuhusu siasa yetu ya hapa Kenya, kwa sababu saa hizi nchi yetu ya Kenya imejaa na kelele mingi. Na hata kama kelele mingi imejaa Kenya hii, nataka niseme kwamba kiongozi wetu ama president wetu kwa saa hii ni bwana ama mheshimiwa Samoei Ruto. Ruto ndio president. Na Ruto alikuwa president sio kwamba aliingia na mlango wa nyuma. Ruto ni president kwa sababu alichaguliwa na wananchi na alipata kura mingi zaidi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba president endelee kufanya kazi, jenga barabara, jenga manyumba na saidia watoto wetu, elimu iendelee mbele na Kenya iendelee mbele. Hii nchi yetu ni nchi ya demokrasi. Jana nimeona watu ambao walikuwa Thika. Kuna rally ambayo ilikuwa Thika, na nilipoangalia rally ilikuwa na watu ambao walikuwa na Raila. Yesu wanasema wao ni linda mwananchi. Lakini mimi nataka niwaulize, kama walishindwa kulinda kura ya baba, kura ya baba ikaibiwa wakiwa, pesa ya maagent ikakuliwa wakiwa, baba ameenda kaburini hawajamfanya president hata term moja. Saa hizi the same people wanasema ati watachukua urais. Watachukuaje urais na walishindwa kulinda kura ya baba? Walishindwa kusaidia baba akawa president. Na mimi nataka niwaambie hiki kikundi ambayo nimeona ya vijana wanasema wao sasa ndio wanataka uongozi. Na nataka niambie Waluhya wenzangu sana. Waluhya wenzangu, nyinyi ndio mnachanganyikiwa. Ukienda Central wamejipanga, Wakamba wamejipanga, Wajaluo wamejipanga, lakini Waluhya bado mnadanganywa saa hizi. Na mimi nataka ni support kile Musalia anasema ya kwamba serikali ambayo inakuja 2027 itakuwa ya Mheshimiwa Ruto. Kwa hiyo nataka niambie watu wangu kutoka Western, msidanganye na kutawanyika. Na mimi nataka niambie, afadhali hata Malala. Ule Malala mnadharau saa hizi, mnasema Malala sio mtu. Huyo Malala alisaidia Ruto akawa president. Kwa hivyo Malala is better off ya kwamba na hao watu tunaona wanasema linda mwananchi hawakusaidia Raila akawa president. Afadhali Malala kule Western alijitokeza na akasaidia Ruto akawa president. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba msidanganyike na hii mambo ya linda mwananchi. Mambo ya linda mwananchi haitasaidia Mluhya. Mambo ya linda mwananchi haitasaidia Mjaluo. Mambo ya linda mwananchi haitasaidia Mkamba. Lakini ile serikali ambayo itasaidia watu wote ni serikali ya Ruto. Kitu kingine nataka kusema kuhusu vijana, nasikia wanasema vijana watafute washikwe, vijana sijui wafungwe, vijana wafanye nini kwa sababu walivamia kanisa. Hawa vijana walivamia kanisa, hawakusikia ni injili inahubiriwa, hawakusikia ni Biblia imeshikwa, walisikia kwa kanisa ni siasa zinaendelea. Na mimi nataka niwaonye makanisa kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa. Mimi ni mtu wa kanisa sana.
Kanisa mkiweka politics kanisani, msitarajie ni malaika atakuja. Kwa hizo kanisa ni vijana watavamia hizo makanisa. As long as mtaendelea kuweka politics makanisani, mtarajie vijana watavamia hizo makanisa, vijana watachoma hizo makanisa. Why? Kwa sababu vijana wanaelewa kanisani ni mahali pa kuabudu, kanisani ni mahali pa kuombea wagonjwa, kanisani ni mahali pa kufunza neno la Mungu na watu wawe na tabia nzuri, ya kwamba kanisa ni mahali ambapo watu, kwa hivyo vijana wanaelewa. Kwa hivyo mnapo nyinyi wazee, wachungaji, mabishopu na wahubiri, mnapochukua makanisa inakuwa mahali pa siasa, basi hata Mungu ataachilia vijana watakuja na wataleta furugu. Kwa mimi nataka kuambia IG ama mkubwa wa polisi Nairobi hii, hawa vijana wasishikwe, hawa vijana wasifanyiwe kitu kibaya, hawa vijana waprotectiwe, kwa sababu walivamia kanisa, kwa sababu walielewa ni politics ambazo zinaendelea. Na Mungu hapendi politics. Mungu hapendi kanisa ikawa na uchafu. Mungu anataka kanisa ikawa ni mahali pa kuabudu na mahali pa kumtumikia Mungu. Kwa hivyo vijana wakisikia mnaabudu Mungu, vijana wanasikia mnasoma Biblia, hakutakuwa na shida yoyote. Mambo ingine nataka kuongea mambo ya Ebola. Naona watu wana protest, wanasema ya kwamba Ebola hizo ma quarantine center zisijengwe Kenya ama itolewe Nanyuki. Nataka niwaambie ugonjwa wa Ebola ni kitu ambayo iko na Kenya. Serikali haitayarishi hiyo center kwa sababu ya wazungu peke yake. Kuna wanajeshi wetu wako kwa mpaka, wanaweza wakashikwa na Ebola, watapelekwa kwa hiyo center. Kuna watu wetu wanafanya biashara Kongo, wakishikwa na Ebola hawatawekwa Kongo, wataletwa Nanyuki. Kuna watu wetu wanafanya madereva wetu wanaenda na matrela zinaenda kuchukua mbao Kongo, wanaenda kuchukua mahindi Kongo. Hawa madereva kwa bahati mbaya wapate Ebola, hiyo center inatengenezwa pale Nanyuki, watu wengi, watu wetu watawekwa pale. Na hiyo center haijajengwa pale kwa sababu Wakikuyu wakufe pale. Kenya hii ni Kenya, nchi yote ya Kenya ni ya Mkenya yote, sio Mkikuyu, sio Mkamba. Na Mkikuyu anaweza kaa Nyanza, Mjaluo anaweza kaa Nanyuki, Mkamba anaweza kaa Nanyuki, ama na kabila zote zinaweza kaa. Kwa hivyo Nanyuki hiyo center ambayo serikali inaweka ya Ebola pale Nanyuki, sio kwamba ina target kuwa Wakikuyu. Nataka watu wa Kenya, tumeenda shule, tumesoma, na saa hizi hatutakubali pia wanasiasa watudanganye. Wanasiasa lazima wajue, mnapoongea saa hii mnaongea na watu wamesoma, watu wanaelewa, na wengi tunaelewa siasa. Sisi sio wanasiasa, lakini tunaelewa siasa kuwaliko. Na mimi nataka niwaambie, hakuna president Kenya, wa Kenya tunaelewa vizuri na tunajua hakuna president anachukuanga sword anakaa nayo miaka 5. President akichukua sword ni miaka 10. Kwa hivyo hata kama mtapanda kwa magari kutudanganya, sisi ambacho kile tunajua ya kwamba Ruto ndio president this term, even next term Ruto atakuwa president wa nchi. Kwa hivyo wanasiasa tumeelimika, tunataka maendeleo kama pale Western. Sijasikia kina Sifuna wakitaja Nzoia Company, sijasikia kina Sifuna wakitaja Mumias Company, sijasikia Sifuna wakitaja Pan Paper. Wanapanda kwa magari Nairobi, lakini hawataji zile viwanda ambazo zimemalizika. Na mimi nataka niwaambie Waluya, wakati wa Moi KANU ilikuwa imeshika Western na Waluya tulikuwa kwa serikali. Waluya tulipokuwa kwa serikali, kampuni zetu zilikuwa zina operate vizuri sana. Mumias ilikuwa ina operate, Pan Paper ilikuwa ina operate, Nzoia ilikuwa ina operate. Lakini Waluya tulipoingia upinzani, hapo ndio kampuni zetu ama factory zetu zilizima mpaka saa hii, na bado Waluya mnataka kukaa opposition. Waluya mkiendelea kukaa upinzani, nataka niwaambie hizo kampuni zitaisha, hakuna mtu atafufua hizo kampuni. Kwa mimi nataka kuwasaidia Waluya, mkitaka maendeleo, mkitaka kampuni hizo ziendelee vizuri, kaeni kwa serikali na tunaongea na viongozi, tuongee na president wetu ya kwamba hizo viwanda zifufuliwe. Hizo viwanda zikifufuliwa, Mumias, Pan Paper na Nzoia, hata vijana hawatahitaji kuja Nairobi kwa sababu watakuwa kazi. Kwa mimi nataka niwaambie Waluya wenzangu, msidanganyike. Kaeni kwa serikali hata 2027, mkae kwa serikali ili mupate maendeleo, ili kampuni zetu zifufuliwe. Na ni hayo tu, na mimi nawaambia next coming serikali ambayo itakuja itakuwa ni ya Samoei Ruto. Ruto ndio president term hii na hata next term atakuwa ni President Ruto. Kwa hivyo hii mambo ingine msidanganyike, hii ni kelele za chura, na hizi kelele zinapigwa saa hii ndio kelele zilipiga Ruto akiingia. Kwa hivyo kama azingepinga Ruto aingie, hata saa hii azitatoa Ruto kwa kiti.
Na president wetu ile kitu ilifanya ako kwa uongozi mpaka wa leo, kwa sababu watu wa makanisa wamekaa chini wakajiita mkutano, wakajua huyu jamani muongo, kwa sababu Ruto alikulia kwa jina la kanisa. Ruto alitumia jina la Mwenyezi Mungu vibaya, na alikuja na ile vazi ilikuwa inasema eti kuna vazi alikuwa anasema ya Isaya, eti sijui ni Isaya 3:10, eti inasema ole wenu mnayenyanyasa wanyonge. Sasa saa hiyo vazi imemshinda, hata saa hii ukimwambia atafute hawezi pata. So watu wa makanisa wamekaa chini wakaona huyu jamaa ni muongo na anatanganya kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. So Ruto ameona upinzani, makanisa wanasikiza upinzani sana. Ruto ameamua sasa na watu yake kutumia makundi waingie kwa makanisa. Na ndio mimi nataka kupongeza ule president alitoka Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi na angefanya vitu zenye Ruto anafanya huyu ndugu ya Yesu. Sababu Uhuru alikuwa mlevi na Ruto alikuwa anaenda kanisani akitusomea hizo mavazi. Hakuna siku hata moja niliona Uhuru ametuma kundi kwa kanisa. Lakini huyu Ruto alikuwa anajifanya ameokoka. Yeye ni mja Mungu. Anatumia vijana wetu vibaya, wanawatuma kwa kanisa kwenda kufuruka kanisa ya Mwenyezi Mungu. Yaani ile kanisa ilifanya President William Ruto ako mali huko. Anachukua vijana wetu anawatumia vibaya, wanaenda kufuruka watu kwa kanisa. Watu wanafaa wakisimama hapa wajue kanisa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na nyumba inafaa kuheshimiwa. Including president wetu anafaa ajue hilo. Kanisa si mahali pa kutuma kundi kwenda kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na vijana wetu nataka kuambia, hata mkitumiwa pesa, kuleni pesa, lakini mnakuja kupata laana kwa makanisa. Kanisa si mahali pa kuleta furuku, tafadhali. President wetu amepata uongozi, amelewa uongozi. Kwa sababu ile kitu anafanya, mimi hata sijui, sijaiona dunia kwa hii dunia. Tafadhali, vile Uhuru alikuwa anaheshimu makanisa, hata wewe heshimu makanisa tafadhali. Hii mambo ya makundi kwa kanisa mnafaa kustop. Nataka kurudi kwa Jalango. Jalango, wewe ulikuwa kwa radio station ukitangaza, ulikuwa mpole sana. Lakini sasa umeingia side ya William Samoei Ruto, wamekuambukiza ukunzi. Kuna kitu wanasema pesa ikiingia akili inatoka, ujinga inaingia. Sasa nani Jalango, pesa imeingia, akili yako yote imetoka. Sasa ujinga ndio imeingia, sasa wewe unatumia ujinga. Jalango, ukiendelea hivyo, na unajua ndio tunakuangalia tu. Tunakuangalia kwa sababu Lang'ata kama unafanya vitu kama hizo, hii kitu ya sana tuwezi pata. Na kitu yenye unasikia ukisema eti Sifuna hawezi kuokopa wewe. Wewe hakuna kitu wewe unaweza fanyia Sifuna. Sifuna hawezi kuokopa wewe. Tulisema si Edwin Watenya Sifuna akisimama hapa Senate na wewe usimame na yeye, hata bibi yako atapigia Sifuna kura. Wache hii mambo unasema eti Sifuna anakuogopa. Sifuna hawezi kuogopa my friend. Hiyo ukunzi yako, kuja na hiyo ukunzi, tutakuja tukuangushe, utafute kazi ukose. Kwa sababu saidi ulikuwa unafaa kuanza kubehave vizuri. Lakini kama umeanza kubehave na makunzi, unatumia vijana wetu vibaya. Sisi hatutaki kiongozi wa kutumia kunzi. Tunataka kiongozi yule anaweza ajibika ile kazi tutampea. Lakini wewe umeanza kuonyesha mfano mbaya. Wewe ulikuwa kwa redio, ulikuwa kijana mzuri. Sasa umeingia, Ruto amekupea hizi pesa tutoko tu. Akili yako imetoka, ujinga imeingia. Ona sasa zile vitu umeanza.
Wacha kutumia vijana vibaya. Naenda site ya Western, Linda Mwananchi. Kuna watu wanasimama hapa wanakosa kutofautisha siasa na kuhubiri. Mtu akisimama hapa anaanza kuhubiri badala ya kuongea siasa. Watu wa Western, Ruto akitoka 2032 atakuwa kwa uongozi. Musalia Mudavadi mwenyewe hata umeangalia penye anatoka. Musalia Mudavadi, ile kitu yenye Musalia Mudavadi hata alishindwa kusema mwenyewe na ako kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope na anapata pesa na ako na president. Alafu unaniambia huo ndio mtu anaweza kuwa kiongozi. Musalia Mudavadi hawezi kuwa kiongozi. Kama barabara ya kwenda kwako ni matope huwezi tengeneza na umekaa kwa serikali hii muda yote. Alafu wewe ndio unaweza sema eti wewe ndio kiongozi wa Waluhya. Sisi yule kiongozi tunajua Western. Na ni kijana mwenye amejitokeza. Ile kitu tunangoja tu aende kwa yule king wetu yule anaitwa Mumia Nabongo pale Matungu penye Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga alikuwa anaanzia kampeni yake pale kwa kijana wa Nabongo Mumia. Sifuna tunangojea tu aende awekwe mafuta alafu akuja atengenezwe akuwe kiongozi. Lakini hii story mnatuambia hapa eti Mudavadi, eti Weta, eti sijui na kina nani hawa Ken Lusaka, wale walikula pesa eti wanatanganyishia kwa mambo na wheelbarrow. Sisi hatuhai tumejua nyinyi ni wakora na hatuwezi kuwakubali hata kitoko. Mtu mwenye hajafanya maendeleo Western hatuwezi kubali. Musalia Mudavadi hata ni mchoyo mpaka hata barabara kwenda kwake anaona pesa haiwezi toka. Barabara kwenda kwake kutoa tu pesa kwa mfuko atengeneze pesa kwenda kwake haiwezi tengeneza. Eti anaweza kuwa kiongozi wetu. Waswahili wanasema akumulikae mchana usiku atakuchoma. Kama huwezi tengeneza kwako, sisi kwetu utatengeneza. Sisi hatuwezi kuchagua viongozi wa choyo. Musalia Mudavadi, wewe hauko kwa hesabu yetu. Hesabu yetu iko kwa Edwin Watenya Sifuna. Na watu wetu, watu wa Western, msiangalie, msichezwe na hizi pesa zenye hao watu wanawatanganya nazo. William Ruto ni mtu wa vipindi. Na kama kanisa imeanza kumgundua yeye ni mtu wa vipindi, sisi ni nani? Sisi hatuwezi pumbazwa na vipindi za William Samoei Ruto. Sasa ameshindwa kitu ya kusema, anaanza kutumia akina Weta. Anakiambia Weta tutakuwa deputy president. Akienda sasa naenda Kisii, sio naenda kuambia wa Kisii kuna mtu wenu hapa anataka kumweka deputy president. Ametoka huko ameenda Nyanza, ameambia huyu mzee wa Linda, sijui kuna chama inaitwa Linda Ground, Linda Tumbo. Ameambia mzee Oburu yule mzee amechoka, eti utakuwa deputy. Ndio huyo amekimbia Meru, ameambia Soprano wewe ndio utakuwa deputy. Kwani hii kiti moja utapewa watu wangapi? Uache kutanganya watu. Moses Masika Wetangula, wewe ndio unafaa kustaafu kisiasa, miaka yako imeenda. Sisi hatuwezi kubali wale watu wamechezea watu wa Western miaka nenda miaka rudi. Tulisikia ati Moses Masika Wetangula anaambia Uhuru Muigai Kenyatta eti astaafu kisiasa. Yaani yule mtu mwenye ako na 65 years na huyu uko na 69, eti unaambia yule ako na 65 eti astaafu, wewe mwenye umeelekea 70 eti sasa wewe ndio kijana. Moses Wetangula, tulikuona na nilikuambia ile mchezo ulikuwa unacheza this time ukienda kusimama upite. Nikijua unaenda kusimama, hata mimi nitaenda kusimama Bungoma, na nikisimama mimi nitakuweka chini. Nilisema hata ukisimama kwa nyumba yako utakuja kuanguka. Ni hayo tu na mbarikiwe.